Edgar Busiega, yeye ako kwa chama yangu ambaye inaitwa DCP. Tulianza kampeni zetu na ni kijana shupavu, kijana ambaye yeye ni wakili na ni mtoto wenyu hapa. Lakini tukafika mahali tukaona hii vita sio ya Malava peke yake, kwamba mimi nikiendelea kusukumana na Edgar, Edgar apate kura 15,000, Panyako apate kura 15,000, alafu yule mtu wa UDA apate kura 16,000, itakuwa ujinga yetu ndio itakuwa imetuangusha sisi. Tukasema hatutaki tugawanishe kura yoyote, tunataka kura ya opposition ishikane, ndio tuhakikishe Mluya ameheshimika. Sababu hii kura ya Malava ni kura ya kukomboa heshima ya Mluya. Sasa hivi mnaona vizuri sana, sio ati UDA wamesimamisha Ndakwa, hapana, wamesimamisha mtu anaitwa Farouk Kibet. Yeye ndio anatembea kuliko hata Ndakwa mwenyewe. Sisi tunashangaa, kwani sisi Waluya hatuna heshima ati tukubali mtu atoke kule kwa Wakalenjin akuja atupange hapa? Ruto amesema ati Musalia haezi kampeni, haezi amini mbunge yoyote kukuja kukampenia yeye hapa, ati lazima Farouk atoke kule kwa Wakalenjin akuja akampenie yeye hapa. Leo hii Kenya nzima tuko na by election kule Baringo kwa Gideon Moi. Nyinyi mmeona Musalia Mudavadi akienda kutafutia Gideon huko Baringo kura kweli? Mumeona Wetangula akienda huko kweli? Sasa mbona yeye anachukua ndugu yake akuje atukampenie hapa ati awachagulie nyinyi mbunge? Ruto ametudharau. Ruto amedharau Waluya. Amesema ati atawanunua na shilingi 2,000 mpigie mtu yake kura. Mimi nawaomba tafadhali muangalie heshima ya mtu Mluya. Jambo la pili, huyu William Ruto, mimi na Khalwale ndio tulikuja kumtafutia kura hapa na huyu Seth Panyako. Lakini vile alifika huko, jamaa akabadilika. Jamaa ameamua kwanza kutumaliza kiuchumi. Ameuza factories zetu zote za sukari. Ameuza Mumias Sugar, ameuza Nzoia Sugar. Amechukua shamba 42,000 acres za shamba za Nzoia, sasa hivi ni zake. Amechukua 24,000 acres shamba ya Mumias, sasa hivi ni yake. Jamaa amechukua shamba hapa Kakamega Forest, shamba 7,200 acres amepatia bibi yake ati akuwa akipanda miti. Jameni, sisi tukikubali hii maneno iendelee, huyu jamaa atatumaliza kabisa. Jambo la pili, William Ruto ameamua ati kama wewe hauelewani na yeye kisiasa, kama wewe ni kijana, ati wewe ukienda kwa mtandao ukiandika kitu, yeye anakunyonga, anakupiga risasi, anatupa watoto wetu kwa mtoni. Sisi Waluya hatupendi damu. Mimi siwezi kaa na mtu ambaye anapiga watu risasi. Mliona vijana wetu kule Nairobi, kijana anauza tu mask, anauza mask kwa street, mtu anakuja anampiga risasi ya kichwa na maisha inaendelea. Hiyo hatuwezi ruhusu. Mimi nawaomba tafadhali mjue kwamba kama William Ruto anafanya hizi vitu kwa tamu yake hii ya kwanza, mkimregesha tamu ya pili atatumaliza sisi wote jamani. Sasa mjue hii vita tumejitokeza. Hii vita ni ya mandume ambayo ameamua huyu William Ruto mpaka aende one term. Sasa yeye anasema ati akikuja hapa Malava, ati mkipitisha Ndakwa hiyo itakuwa ishara kwamba mtampigia kura ya second term. Inafaa mjue mkipigia Ndakwa kura, hiyo ni kura ya William Samoei Ruto. Mkipigia Panyako kura, hiyo ni kura ya kukomboa mtu Mluya.
Jameni, mimi nawaomba bana, mtasimama na Panyako? Mtasimama na Panyako? Mimi nasikia ati William Ruto amesema atapatia kijana wetu Ryan Injendi kazi. Huyo mtu ni muongo. Huyu Panyako alimkampeinia, alipatia Panyako kazi. Huyu seneta ndio huyu anahangaishwa, alimkampeinia. Mimi karibu nipoteze maisha yangu kwa sababu yake. Hajanipatia kitu yote. Washiali hajampatia. Rashid Echesa hana chochote. Sasa huyu Ryan sitadanganywa tu. Nataka kuuliza William Ruto, unasema ati wewe utapatia Ryan Injendi kazi. Kabla upatie Ryan Injendi kazi, ulisema utapatia bibi ya Soita kazi. Soita alikufa kitambo, mpaka saa hii haujapatia bibi ya Soita kazi. Ulisema utapatia mtoto wa Soita hapa kwa matanga ya Soita hapa Tande, mpaka leo haujapeana kazi. Kabla upatie Ryan kazi, Malulu Injendi yako na mtoto amefukuzwa kwa majeshi. Huyo hata huyo hujamregesha kazi. Sasa ni unadanganya watu ati utapeana kazi baada ya kura tarehe 27. Sisi tumesema hatutaki kazi yoyote kutoka William Ruto, sababu ni mkono yako iko na damu ya watu ambayo umeua. Sisi Waluhya, ukiua mtu tunachoma nyumba yako, hata utakutoa uishi na sisi hapa. Mimi nawaomba tafadhali, hii kura ni kura ya kukomboa heshima ya Mluhya. Wanasema wataiba kura. Leo wamekuwa mkutano jana jioni, wameona ati kwamba tumeshawashinda, sasa wanapanga kuiba kura. Mimi nataka kukuambia wewe Farouk Kibet, hiyo mkutano umekuwa nayo ya kuiba kura, sisi ndio wale watu mliona ile maneno tulifanya Matungu wakati ya by election. Sisi tutachunga kura yetu, na siku ya kura tunataka watu ambao wanaishi Malava peke yao ndio wakuwe hapa. Wewe kama uishi Malava, tukikupata tunakutoa suruali, unarudi kwenye uchi kama unatembea uchi. Harambee! Mimi nawaambia vijana Gen Z, mimi nitakuwa na nyinyi hapa siku ya kura. Ukiona mtu ako na meno inakaa hivi na masikio kubwa, usipige yeye, unatoa yeye suruali kwanza, atembee na firimbi yake mpaka huko kwao. Hatuwezi ruhusu hii mchezo bana. Muko tayari? Muko tayari kulinda kura? Sisi hatuwezi ruhusu watu watoke nje wakuja watupange. Hatuwezi ruhusu. Mtu Mluhya ni mtu wa nguvu. Umbwa unaweza piga umbwa kama iko mbali, lakini ikifika kwa gate ya kwao hawezi ipiga. Sasa Farouk Kibet, hiyo mkutano umekuwa nayo jana ya kupanga ati mlete watu wakina Oscar Sudi, wakina Arion Cheruiyot, wakina Kibet, ati wakuje wasimamie polling center, ati pesa mkuwe mnagawa pesa. I want to tell you Farouk Kibet, wewe tutakutoa suruali na filimbi yako hiyo ndogo, urudi huko kwenyu. Aende asiende, apotee asipotee, because we cannot allow this. Democracy must prevail. Mimi na sasa nataka kuwauliza swali mbili. Mkipata hii jibu, swali tatu. Mkipata hizi jibu, ile pesa nilikuwa nimepanga tutawapatia tena, tutaongeza tena kidogo. Lakini mkianguka hata swali moja, mimi mnaenda nyumbani Butswa. Sasa mkuwe makini, mkuwe makini. Niko na swali leo hii hapa Tumbeni, mkikuja hapa kupiga kura, mupate sura ya William Ruto na sura ya mtu Mluhya, mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkikuja hapa Tumbeni, mpate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, Leo hii mkikuja hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Sasa swali ya mwisho, na hii mkianguka mnaenda nyumbani hivyo, mkipita naongeza kitu. Sasa msikie, mko tayari? Swali ya mwisho, leo hii mkikuja hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone hapa kondoo, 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 kondoo. Basi mimi nitaongezea kitu. Sasa nataka mkuje tukaribishe Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako, alafu atakaribisha Edgar amalizie.
Ai. Bakhotsa banje bamufyala bakuka mulembe. Mulembe handi. Kwa sababu ya mvua sitaongea mambo mengi, si ndio? Zile mambo nilisema 2022 nitafanya, si ndio? Bado iko tu. Sulendeleze na mpango chenejo. Tonzilengalishilo mukweli. Sumanya muri hii mradi akiwa gavana hata kabla hajakuwa mkipeleka mimi kwa bunge nikusukuma hii kando ponga mali amalize hii factory ya maziwa, si ndio? Kwa sababu hakuna maendeleo wanafanya huku, si ndio? Hii barabara nitasukuma kule mpaka ifike Ikoli, si ndio? Mimi ni kuwasukuma tu, ati wanasema watatoa matrakta hapo, hawatamaliza barabara kwenda Samini. Isinembo mbunge kweli na basukuma wanje no khaywa kweli na khaywa kweli na khaywa kweli. Esi agenda yanje shizena agenda nayo 2022 eshikuchenja tawe shichira ifula nenya banga khotsa banyala khutsana ne banzi bene khunga maita wamulanga mao manyese mwino mama wanje arulano ita eshindu shikala yena khumwitsulisia ni kwamba kila ward itakuwa na ofisi ya CDF. Mulaurabuliwe, kila polling center itakuwa na ofisa wa CDF. Nyinyi wenyewe mtakuwa mnakaa mnaona miradi ambayo CDF itafanya, tunafanya, si ndio? Wamlamba kura. Endolo balamba kura, endolo balamba kura, endolo endolo endolo. Nyasaye mlinde ko. Haya.
Tunataka tukaribishe Edgar,
Na mimi nashukuru Edgar Mfiala. Okhuyema okhutse khukhonya ikura. Shikhora bulayi. Omanye omukasa nikutsya omwiwa. Omukasa nikutsya wemwiwa kukalukhanga bwangu ita. Nenikakhatinye omwana yerushirange mwamanya papa njeza omutakha waye akusyatsa makewebuyewa bezile netsindeche basangilisiye emituka tsindeche mapesa ketsulomo mitoka ketsulomo esiembula shindu tawe. Mapesa kana mweza kano kabanga Dr. Boni Khalwale yakhakhonya nende Mheshimiwa Wakili Edgar Mfiala nende Mheshimiwa Kileo bakhonyela khumwekhe transport so mwene bula shindu bana befu mukhonye kura nimuyanzi.
na huyu Edgar tumekubaliana sisi kama chama cha DCP tumesema kwa sababu tumempumzisha yeye, Rigathi Gachagua amemweka kwa list nambari 1 kukuwa nominated MP katika bunge in 2022. So katika bunge tutakuwa na wakabarasi wawili. Tutakuwa na huyu Seth Panyako ambaye ni elected MP na tutakuwa na nominated MP ambaye ni huyu Edgar Busiega. Karibu.
Mimi najenga nyumba ya Boka. Mnatoka kwa huyu Shitira hapa, wamepea mbili, mnakimbia kwangu naongeza mbili nyingine hapa Boka, si ndio? Sasa natoka huko juu nakuja katikati. Sikalikario?
Bandu banje betumbeni milembe, milembe cha Nyasaye, milembe khandi. Asanti njendere mulwanyi, njendere nabalina. Nisie Edgar mwamumanyire mwana wenyu sendi mulwanyi. So mbwimbi kiti kichira ifula ikhayire, sinenya ifula bope sana ta. Khubere musafari yobubunge nemuchendere nasi, lakini khurura abundu khwalenjela khuri upinzani khubere babili, esye nende Seth. Khwereba khuri Seth nanyola 15,000, siesi nyole 15, Nende akwanyole 16. Wina alaba nafure kura ne. Sale ndakwa. Nefe nafe khulaba khutufie. Sinaba mbunge tawe, ne Seth saba mbunge ta. So khwalenjela nalakende Natembeya governor, nalakende Eugene Wamalwa, nalakende Senator Khalwale, nende viongozi bosi bashiluya. Bambora bari, kijana, onyala khulindakho kidogo ili khulere heshima khumundu weshiluya. Ese mamanyire mama babanzibula mbere nende miaka 38. Wandaye wanje Seth ube nende miaka 52. Sekhora bulayi khumweshima. Engosela wenao. Khandi khwiyamane ne natsia salatsia khwandeyo tawe. Ne makhuba kosi kanali nabalaka alakhola. Nali nabola endi nenzinjira narakula gavana makhuba ke dairy. Siakhakabola ano. Kwa hivyo simutufie likhuba lyosi lyosi tawe. Sikhutufie likhuba lyosi lyosi tawe. Ese nabakaribishe wanje mokhwamenyerenje. Khwalirenje alala, mulango kwanje kulendelea khuba wazi. Lakini nabasalanga munjira ya heshima, musapote. Khubwamuzi bwembukule endi khube nende heshima khumuluya. Nakalukha khuchenda buli muliango, nebalakaya nachenda nende Seth. Mawulire bandu banje? Mulanzi yemeranga. Asante sana.
Haya, mimi nashukuru sana Mheshimiwa Edgar kwa hiyo heshima. Sasa nataka tufanye hivi, kwa sababu mmenyeshewa, itakuwa makosa sana mtu atoke hapa kama hajapata kitu. So mimi nataka mtue kwa utaratibu.